Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wananchi wenye viwanda vidogo vidogo kwenda ofisini kwake kuanzia kesho kujiorodhesha na kutoa mchanganuo wa biashara zao ili waweze kupatiwa fedha za mikopo yenye riba nafuu na kuongeza mitaji yao, fedha ambazo zitatolewa na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF. Hamisi Suleiman anakuja na taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Makonda amesema mpango huo ambao ni fursa nyingine kwa wenye viwanda vidogo vidogo unatokana na mazungumzo kati ya ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam na NSSF ambao wamekubali kutoa fedha kwa ajili ya wenye viwanda vidogo wanaokadiriwa kufikia 2000.
Jana nimefanya mazungumzo na mkurugenzi wa shirika letu la NSSF na nimempa maombi yangu ya NSSF sasa iwekeze kwenye viwanda vidogo vidogo. Kwa maelezo hayo, ninayo furaha kuwatangazia wafanyabiashara wenye viwanda vidogo vidogo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kufika kwenye ofisi ya mkuu wenu wa mkoa, kukutana na afisa biashara, kueleza biashara ulionayo na kiwango cha fedha unachotaka uongezewe ili biashara yako itanue na ufike kwenye kiwanda cha kati na hatimaye kwenye kiwanda kikubwa. Fedha zipo, zimepatikana na zitakuwa na riba ndogo sana kama ambavyo maombi yetu tumeyapeleka, ili kuhakikisha wewe usikope kiwango ambacho ukashindwa hata kulipa deni kwa sababu ya riba kuwa kubwa.
Aidha, Makonda ametoa maagizo kwa wakurugenzi wa manispaa zote za jiji la Dar es Salaam kutoa 10% ya fedha za kina mama na vijana kwa watu wenye viwanda vidogo vidogo na sio vikundi.
Na kwenye mkoa huu kwa kiwango cha chini kabisa tuna fedha isiyopungua bilioni 6. Manispaa zote, wakurugenzi, fedha hizo zitolewe kwa watu wenye viwanda vidogo vidogo ili tutimize azima ya kuongezea nguvu na hatimaye kufika kwenye malengo ya kutimiza ndoto ya Rais Magufuli. Jambo la tatu, ningeomba na nitoe rai kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga sasa waanze tabia ya kuuza bidhaa zinazotengenezwa na wazawa badala ya kuuza bidhaa zinazotoka nje ambazo hata ndani ya nchi yetu zipo. Ni vyema sasa wakaanza kuuza bidhaa tengenezwa na wazawa. Faida zake ziko nyingi sana. Mojawapo ni kupanua wigo wa ajira. Ukiuza bidhaa inayozalishwa na mzawa, itakuwa rahisi zaidi mzawa huyo kuongeza idadi ya watu watakaofanya kazi kwenye kiwanda chake, na mwisho wa siku kupunguza tatizo la ajira lililoko ndani ya mitaa yetu na sisi wenyewe kuwa watumiaji wa bidhaa inayozaliwa ndani ya taifa letu.
Katika kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na wajasiriamali zinauzika, mkuu wa mkoa ametoa maelekezo ya kufanyika gulio maalum kila mwisho wa mwezi katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.